Wapendwa, hili neno leo linatukuta katika hali gani ya maisha yetu? Sababu wengine tuko hapa labda tumechoka labda kuomba kwa Mungu na tunaona Mungu amekaa kimya, hajibu maombi yangu. Lakini hii Injili inatusaidia kwenda mbele za Mungu kila siku bila kuchoka, sababu ni muhimu maisha yetu yajengwe kwenye ule msingi ambao ni sala. Sababu maisha yetu wengi hapa yamejawa na fujo nyingi, kelele nyingi, lakini kitu ambacho tunatakiwa kutafuta ule utulivu kwa Mungu, ile furaha ya kweli inatoka kwa Mungu. Sababu tunaona mfano wa huyu mjane anauliza Yesu Kristo, na Mungu je, hatawapa wale wanaomlilia mchana na usiku? Kwa hiyo ni mwaliko wa kuomba bila kuchoka, ni mwaliko wa kusali bila kujibakiza, kwa sababu mara nyingi tunasali juu juu na hatuna uhusiano wa kweli na Yesu Kristo. Kwa haya maneno yatusaidie tena kuweza kuona tena kuna uwezekano wa kuwa wazima tena ndani yetu, kwa sababu Yesu hapa mwishoni anauliza, mwana wa Adamu akija, je, ataona imani? Kwa sisi hapa ni watu wenye imani leo, kwa sababu mara nyingi tunaishi Ukristo wetu na mazoea, lakini Ukristo wetu sio wa mazoea. Sababu Yesu Kristo anakuja kwako kila siku, anabisha hodi kwenye moyo wako, lakini wewe moyo wako umejaza vitu vingine. Lakini yeye anaomba kitu kimoja tu kwako leo, kuwa tayari kwa ajili yake. Je, katika yale yote ambayo unapitia unamwona Kristo? Katika yale yote ambayo unapitia unajiona wewe au unamwona Kristo? Kwa sababu muhimu kumwona Kristo katika maisha yetu yote na katika yale yote ambayo tunapitia. Kwa sababu bila kuomba, bila kuomba, bila kuchoka, hatuwezi kukutana na huyu Mungu. Hatuwezi kuwa na ule uhusiano naye wa karibu. Kwa sababu inabidi kuwa na uhusiano naye wa karibu, sio wa mbali. Kwa sababu yeye daima anakuja karibu na sisi, lakini sisi tunamkimbia. Kwa tuingie ndani ya maisha yetu tuone, je, ni nini kinaishi? Tunaishi wenyewe au anaishi Yesu Kristo? Kwa sababu yule mtu anayeishi mwenyewe ni mtupu ndani yake, mtupu, hana kitu. Sababu ni kama amekufa. Lakini yule anayeishi na Kristo, yale ya ndani yanatoka nje, furaha inaonekana wazi wazi. Je, leo tujiulize swali moja. Je, ni sisi watu kama yule kadhi ambaye ajali watu, ambaye yeye anajiona amemaliza yote, au kweli kuna kitu tumesikia au kuna mwanga tumeuona kwenye maisha yetu kwamba Kristo anaangazia maisha yetu? Kwa hiyo haya maneno yatusaidie kutuamsha kutoka usingizini, tusiwe tumelala, tuamke, kwa sababu ni muhimu zaidi kuishi kwa kumwangalia Kristo kuliko kuishi kwa kujiangalia wenyewe. Sababu bila kugundua ule udhaifu wetu, maisha yetu yatabaki vile vile, tutakuwa ni watu wale wale. Sababu watakatifu waliweza kwa sababu waligundua udhaifu wao. Na sisi Wakristo wote tumeitwa kuwa watakatifu. Na tunaufikiaje utakatifu? Kwa kuishi na yale yale mazoea yetu, kwa kuishi kujiona bora kuliko wengine, kwa kuishi katika viburi vyetu. Tunaufikiaje utakatifu? Kwa kuendelea kuwa watu wale wale. Kuturudi tena, kwa sababu ni Kristo ambaye anatutafuta. Ni Kristo ambaye anatutafuta sisi katika unyonge wetu, katika hata kushindwa kwetu kwenye dhambi, na anataka kweli kutusaidia. Sababu ni muhimu kuangalia sisi tuko na imani ambayo Kristo anasema akirudi atatukuta tupo na imani kwake. Kwa tujiulize maswali, saa nyingine inasaidia kutuamsha kutoka usingizini. Sababu bila kujiuliza Saa nyingine tunabaki ni watu wale wale na tunaona maisha yetu kawaida, kwa sababu kurudia vile vile vitu ambavyo unafanya inatesa na inachosha. Kwa hiyo ni bora kusimama na kujitafakari tena upya. Je, mimi ni nani? Je, mimi namwangalia Kristo? Je, mimi naomba kweli na Kristo anakutana na mimi? Kwa hiyo haya yatusaidie kutuingiza tena kwenye Ukristo wetu, yatusaidie kuturudisha kuishi kama Wakristo, sio kama wapagani. Kwa sababu kuna wengine tuko hapa tunasema ni Wakristo, lakini maisha yetu hayaonyeshi Ukristo wetu. Maisha yetu yamejaa chuki, yamejaa dharau. Wengine tumebeba watu kwenye mioyo yetu, hatujambeba Kristo. Na hayo yanachosha, na hayo yanatufanya tufe. Kwa hiyo tuingie kweli ndani ya maisha yetu kukaa na Yesu Kristo, kujifunza kumwangalia Yesu Kristo na kumpenda. Sababu mara ngapi sisi tunamwambia Yesu Kristo tunampenda? Mara ngapi? Au tunajipenda wenyewe? Kwa sababu ni muhimu pia, Kristo anahitaji kusikia hata na sisi ile lugha ya upendo. Anahitaji kuongea na sisi lugha ya upendo, ambayo lugha ya ndani yetu. Kwa sababu mara nyingi sisi ni watu wa nje, tunaishi nje sana, watu wa mwili zaidi, lakini roho yetu ndani imekufa. Sala inafanya nini? Sala inarudisha ule uhusiano ambao umepotea na Mungu. Inaturudisha tena kumwangalia Yesu Kristo, sio kujiangalia wenyewe. Kwa katika unyonge wetu, katika hali zetu, Mungu ameona tunateseka, ameona tumeshindwa, na anataka kweli kutupa tumaini la kumwangalia yeye. Anataka kweli kuweza kuishi kwa kumwangalia yeye. Inatosha. Sababu uko hapa mwingine umechoka, labda uelewani na bosi, au uko hapa unaona kama maisha kwako yamekuwa machungu, labda mwingine uko hapa unatamani kujiua, lakini Kristo yuko, anakuangalia, anakuambia nakupenda hivyo ulivyo. Usijiangalie wewe, mwangalie Yesu Kristo. Na hayo yatabadilisha mfumo mzima wa maisha yetu, na ile furaha itazaliwa ndani yetu.